Vita bado vinaendelea na bado mtaalamu Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri sana sana na kurudisha hali kama kawaida ya huko Kursk ambako huyu comedian Volodymyr Zelensky, kijana anayevutiaga bangi chooni, na bangi hii sijui ni ya wapi, ni ya Coca-Cola, hata sielewi. Ndio maana kwa sababu kwa vitu anavyovifanya sio mtu wa kawaida, na hii bangi sio ya kawaida. Ile vijana wanavuta unakuta ametulia kimya. Hii itakuwa ni nyingine. Hii ya Zelensky hii ni kali. Tena kule kuna baridi, wanasemaga bangi iliyolimwa kwenye baridi ni hatari kweli. Nafikiri ndio ambayo sasa Zelensky waga anavutiaga hiyo. Naongea hivi kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema, mbona ni kama unamtukana. No, Zelensky ni mla madawa ya kulevya yule. Yule ni mvuta bangi. Na vitendo anavyovifanya ni vitendo ambavyo sio vya mtu mwenye akili timamu. Unawezaje kuchukua wanajeshi wako na askari wako ukawapeleka kuwachinja huko vitani, wakati unajua kule Urusi ile ni bucha ile? Sasa pale Kursk pamegeuka kuwa bucha pale. Ile Kursk imegeuka kuwa ni uwanja wa mauaji pale. Pamegeuka ni kitu kingine kabisa. Ndio maana nakuambia huyu Volodymyr Zelensky ana matatizo huyu kijana. Huyu ndugu yenu ana shida sana. Kwa hiyo sasa umeenda umejipeleka huko, Vladimir Putin unategemea akupe nini? Anakupa zawadi ya ulichokitaka, si ndicho ulichokitaka? Kwa hiyo vijana wa Volodymyr Zelensky wanakufa mno, na hatushabikii kifo chao au vifo vyao, no. Lakini tutafanyaje sasa wakati Zelensky ameamua kufanya vituko vya ajabu na mambo ya ajabu kabisa? Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Isaya Benson Mwakilembe mchambuzi hapa na mambo ya siasa za dunia na mambo mengine yanayoendelea huku ulimwenguni kama kawaida. Nami niko hapa kukuambia kwa sababu kuna taarifa muhimu sana hapa nataka uisikilize. Na taarifa inasema hivi: operation ya Kursk yazua wasiwasi miongoni mwa maafisa wa Marekani. Hizi ni habari za NBC. Operation hii unakaa unajiuliza, kwa sababu tunajua bila Marekani Zelensky asingeweza kuivamia, hana ubavu huo, asingeweza kuanzisha hii operation ya huko Kursk bila Marekani, bila NATO asingeweza kufanya hivyo. Na mpaka ikasikika kuwa hata askari wengi walioenda kule wamevaa bendera za Ukraine, lakini kimsingi wao ni askari kutokea NATO na maeneo mengine kama Marekani, kwa sababu kuna masenari wako pale, na mfano kuna masenari watatu wa Marekani washalambishwa mchanga na wao tayari pale. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa nasema operation ya Kursk yazua wasiwasi miongoni mwa maafisa wa Marekani. Habari inasema maafisa wa Marekani wameelezea wasiwasi wao kwamba kuendelea kwa operation ya Kursk kunaweza kuvishinda vikosi vya Ukraine. Wamekosa cha kuongea. Kumbuka hii ni habari imetoka NBC. Na tayari, yani mwanzo mnakumbuka walivyokuwa wanaripoti, wamefurahia Zelensky kamvamia Putin, anaelekea sasa Moscow. Tayari wameshabadilika hapa sasa hivi wanasema kuwa operation hii, maafisa wa Marekani wanaelezea kuwa operation hii ya Kursk inaweza kuvishinda vikosi vya Ukraine. Sio inaweza, vimeshashindwa tayari, na tayari watu washakufa wengi tu, lakini wao wanasema inaweza. Sio inaweza, ni kwa sababu ndio hivyo tena, kwa sababu wale ni wakubwa bwana. Kwa hiyo mkubwa hawezi akakiri moja kwa moja kuwa jamani, hapa tumepigwa ngumi za usoni na Vladimir Putin, tulikuwa tunamchukulia kama mtoto mdogo. Anaendelea anasema wa Ukraine wameonyesha ubunifu na ujasiri katika mapigano, lakini maswali yanasalia kuhusu malengo yao ya muda mrefu. Hilo ni jambo tunaloendelea kujadili nao. Huyu ni msemaji wa Pentagon, anajulikana kama Patrick Ryder. Msemaji wa Pentagon ndo ameongea hivi, akasema hivi, ndio kauli aliyoiongea. Sasa wachambuzi wa Marekani wameangazia hatari kwamba njia za usambazaji bidhaa za Ukraine zinaweza kuzidiwa na kushikilia eneo lililotekwa na kunaweza kuwa tatizo. Sasa hii ni kutokana na Matthew Seville, mkurugenzi wa sayansi ya kijeshi katika taasisi ya huduma ya Umoja wa Kifalme. Huyu ameongea hivyo. Alionyesha wasiwasi kwamba ikiwa kasi ya mashambulizi itapungua, vikosi vya Ukraine vinaweza kuathirika. Na hapa ujue wanatafuta kuongeza nguvu moja kwa moja wa watume au vijana wao wa NATO waende pale ili sasa operation iendelee. Yaani ndicho wanachokitafuta. Lakini taarifa inaendelea inasema Ikiwa Ukraine itajaribu kushikilia nyadhifa karibu na Kursk kwa miezi kadhaa, usaidizi wa vifaa katika kukabiliana na mashambulizi ya anga ya Urusi itakuwa kazi ngumu mno. Washington inaamini kwamba Urusi inadaiwa imeshindwa kuandaa jibu madhubuti kwa shambulio lisilotarajiwa la Ukraine. Ni propaganda tu hizo, lakini kimsingi ni kuwa operesheni hii hawakutegemea kama ingeenda vibaya kama ambavyo inaenda sasa hivi hawa wa Ukraine walipokuwa wameianzisha. Usimkorofishe mtu ambaye ana nguvu na huku unajua hauna nguvu ya kukabiliana naye. Usimjaribu. Wangejaribu kwanza kuangalia ni namna gani ya kufanya. Lakini taarifa nyingine ni kuwa Putin alifanya mkutano wa dharura kuhusu hali katika mpaka huo wa Kursk na mikoa mingine ya mpaka. Na katika mkutano huo iliripotiwa kuwa watu 115,000 walihamishwa kutoka maeneo hatari. Baraza la mawaziri lilitenga rubles kiasi cha shilingi bilioni 1.9 kwa wizara ya hali ya dharura kusaidia mikoa ya mpaka. Aidha, serikali imeagizwa kubuni hatua za kufidia uharibifu wa biashara za viwanda na kilimo katika eneo la Kursk. Usafiri maalum utawasilishwa kwa eneo la Belgorod katika siku za usoni. Masuala ya kupanga mchakato wa elimu pia yako chini ya udhibiti. Baadhi ya watoto wa shule katika mikoa ya mpakani watabadilika na kutumia masomo kwa njia ya masafa. Rais Vladimir Putin aliunga mkono malipo ya moja kwa moja ya rubles 15,000 kwa wakazi walioachwa eneo la mapigano. Kwa uamuzi huu pia ulifanywa kuunda huduma ya dharura ya kikanda ya kati katika eneo la Kursk, na ulinzi wa eneo wa mkoa wa Bryansk umeundwa, unaongozwa na jenerali mkuu wa vikosi vya ndege. Manake iko namna hiyo. Hii ni taarifa nyingine tena kutoka huko Vladimir Putin alichokiongea. Hali si shwari katika eneo hilo la Kursk au mkoa. Hali sio shwari hasa kwa vikosi vya Ukraine kwa sababu hawa wanapigwa vibaya mno, lakini hawawezi wakaongea. Ndio maana unaona taarifa hizi za vyombo vikubwa vya habari huwa zinaongea kwa kudonoa donoa habari. Kwa nini wanadonoa donoa? Kwa sababu kule wamezidiwa, na katika kuzidiwa kwao hawawezi wakatoa habari zote kwa jamani, huku tumezidiwa. Ndio maana unaona habari zinatoka zikiwa nusu nusu, ndio matokeo yake. Sasa ni nani aliyemwambia Volodymyr Zelensky aende akaanzishe operation isiyokuwa na malengo huko Kursk? Alijua ni kitu kitakuwa rahisi. Ndio maana unaona maafisa wa Marekani wanajiuliza, wameshaanza kuingia wasiwasi kuwa okay, ni ukweli Ukraine ilithubutu kwenda kuivamia Urusi. Kweli walithubutu na walijaribu kweli, lakini je, malengo ni yapi? Na in case kwa wale hamjui ni kuwa Urusi sio taifa la kuchezea, na Urusi amekuwa akipigana vita muda mrefu sana, tangu miaka mingi, tangu miaka hiyo ya kina Peter the Great na watu wengine, lakini bado Urusi aliweza kushinda hivyo vita. Sasa ni nini kinachomfanya Zelensky atake kwenda kuvamia Urusi akitegemea kuwa vita hivi atashinda? Matokeo yake yamekuwa ndiyo hayo sasa. Lakini wale ambao walikuwa wanaiombea Ukraine kuwa ishinde hivi vita, sijui sasa maombi kama imekuwaje, hayafanyi kazi au ni nini hasa, kwa sababu wengi, kwa sababu ya zile propaganda walikuwa wanaambiwaga kuhusiana na ubaya wa Vladimir Putin, kwa sababu watu wa magharibi wakiamua kukuchafua wanatumiaga ile kauli inayosema mbwa ukitaka kumuua mpe jina baya. Ukimpa jina baya tu huyu mbwa atauawa. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanamchukia Vladimir Putin. Na mnakumbuka hata wakati fulani watu wakawa wanasema Vladimir Putin amefunga makanisa Urusi pamoja na misikiti na anaanza kuwaua Wakristo. Zilikuwa ni habari za kutengeneza. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mahali kuna misikiti mingi kama Urusi. Hakuna mahali kuna makanisa kama Urusi. Hakuna mahali kuna uhuru wa kuabudu kama Urusi. Ila kasoro tu msivunje mipaka ya nini? Msivunje mipaka mmoja kwa mwingine. Fuateni maadili ya dini yenu. Ndivyo iko namna hiyo. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo tumeamua, tumejikita kuwaletea ili muweze kuzipata kwa usahihi zaidi. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.